Quick recovery and our condolences to those that lost their loved ones. Now let's move on, and it is day 6 since the tragic incident in which a car carrying mother and daughter plunged into the Indian Ocean. Sadly, operations to recover the bodies and the vehicle were even slower on a Friday due to the heavy rains that pound Mombasa. Even the private divers who joined the search with the Kenyan Navy pulled out of the operation. The government is now enrolling the help of other foreign divers to the operation at the Likoni Ferry crossing. Our reporter Tobias Chanji has been following up on that report, but now we understand that the government spokesperson is currently addressing. Let's cross over and listen in.
Kuna ni watu ambao wana maisha yao, tunafikiri lazima tuwajali maisha yao. Kwa hivyo changamoto hizo pia zinachangia operation hii kuchukua kipindi kirefu ama muda mrefu kuliko vile tulivyotarajia. Ila pia ningependa kuongezea, ndugu watazamaji, kwamba operation kama hizi sio za kukimbizwa. Tunapeana mifano mengi kwamba kuna sehemu ambazo operation kama hizi zimefanywa na zikachukua hata zaidi ya wiki moja, zaidi ya wiki mbili. Nikipeana mfano wa kwanza, sisi tunakumbuka kwamba kulikuwa na ndege moja helikopta ilianguka kule ziwa la Lake Nakuru. Ilichukua takriban ya siku 24 kuweza kupata mabaki ya ile ndege. Pia tunakumbuka mwaka huu mwezi wa kwanza kumekuwa na ndege ilianguka katika kivuko cha English ambapo kuna mchezaji mmoja anaitwa Salah kutoka nchi ya Brazil aliweza kupata ajali pale na mwili wake ilichukua zaidi ya wiki mbili. Kwa hivyo nataka kuwatayarisha wananchi tu kwamba mambo haya tusiyakimbize, tuwe na subira, tupatie taasisi ambazo zinahusika na mambo haya ya uokoaji muda ya kuweza kufanya kazi yao, na ninaamini sana pakubwa kwamba leo ama siku zijazo, kwa muda sio mrefu, tutapata matokeo mazuri. Asanteni sana. Baadaye tutapeana taarifa nyingine wanapotoka majini. Asante.
Oguna there, of course, are giving the latest update regarding that unfortunate Likoni ferry tragedy, where the search has now entered day 6 of mother and daughter. They are yet to be found, but he, of course, asks us to be patient as they hope to retrieve the bodies of